Niambie ndugu yangu.
Ah, bwana safi rafiki yangu. Ila na kitu cha enzi.
Cha enzi? Kitu gani hicho?
Punguza mapepe. Ngoja. Yaani ndugu yangu, yaani mimi waga na bahati sana. Kama nilivyokuambia leo nimeamka vibaya ndugu yangu. Yaani nimeamka vibaya sana. Yaani sina hela unavyoniona. Kwa hiyo nimeona ni vyema nihangaike kidogo jinsi gani. Sasa kipindi nakuja kwako wewe, bwana nimemkuta mtu na kizee hivi kinakojoa. Sasa yule mzee amekojoa, eti anakojoa hapa si. Anaenda kukaa kule redio yake. Anakojoa, mimi nilipofika pale nilipoiona redio nikaona hapa hata siongee naye sana. Mambo yatakuwa mengi. Mimi nikaichukua ndugu yangu, nimeenda kule nyumbani nimeiangalia angalia iko safi kabisa. Ah, Mungu Bwana, Mungu mtupe mja wake. Mimi nilalamika ndugu yangu nikopeshe 50,000 na wewe nawe unaanza kunitupia mizigo yako, si wewe nyumbani sasa hivi 50,000 itawatosha nyumbani, sijui angalia sasa. Na hapa hii. Yaani hii ikiwezekana hii naweza tatu kumuuzia nani baba mkwe wako, naweza tukamuuzia hiyo. Kwa sababu baba mkwe wako wewe anaponunua ndala si shilingi 60,000. Sasa hii hapa inaweza tukampiga hata 300,000.
Oh baba mkwe, oh baba mkwe.
Kwanza unaionaje mwanangu?
Subiri kwanza. Hivi unajitaka ujitaki?
Sasa kivipi ndugu yangu?
Nakwambiaje? Umeona hii mali? Umeona hii redio?
Ngoja kwanza. Wewe bwana, wewe ndugu yangu naona wewe ushaanza wewe. Maana nimekwambia kabisa ongea na huyo baba mkwe wako afanye mpango atoe hela. Sasa wewe unaniambia ujitaki, ina maana atanidhulumu au atanitapeli?
Kaka, sikiliza. Nisikilize basi. Sikufichi. Umeona hii redio? Hii redio yule mzee ujue. Yule mzee mimi aliniagiza mabetri Kariakoo. Nimeenda nimezurura Kariakoo nzima. Sijapata mabetri yale. Sasa itakuwa yeye yule mzee baada ya kuja kumwambia mimi mabetri Kariakoo nzima nimezurura hamna. Kaamua kaona kama vile namuongopea, kachukua akabidi aende nayo madukani. Sasa kwa madukani ndio itakuwa wewe ndio umemuibia. Na usichokijua sasa. Mzee mimi kaja kuniambia aliyechukua redio yake lazima kamloge.
Oh baba mkwe, oh baba mkwe.
Sikia. Usinipe matatizo. Nenda kamwambie.
Basi ngoja subiri bwana, ngoja. Kweli?
Ah. Sasa mimi nikuficha nini ndugu yangu?
Punguza sauti basi ndugu yangu.
Na yupo ndani. Wewe nenda yupo ndani pale kwa sebuleni kalala.
Subiri kwanza basi.
Pelekee.
Sasa kama baba mkwe wako. Sasa kama baba mkwe wako ndugu yangu tunafanyaje? Maana mimi sikufahamu. Wewe unadhani inakuwaje? Ila sasa wewe kama ikiwezekana si baba mkwe wako mfuko
Sasa nini babu? Mbona unanicheka sana mimi? Wewe ungempelekea mwambie bana mzigo nimeenda nimeokota.
bwana, ndugu yangu wewe ushaniambia bwana matatizo yako wewe baba mkwe wako wewe.
Sikia, sikia wewe usiniuzie msala.
Sasa kwa nini?
Baba mkwe wangu mwenyewe namjua mimi mwenyewe nyumba. Vituko vyote nakwambia kila siku mwenyewe unaona. Wewe sikia wewe mpelekee. Usinipelekee, simpelekee.
Sawa.
Mimi sipo.
Mimi sawa kama wewe. Ila sasa nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Wewe mwanaume na kama mwanaume ndio mwenye wewe ndio kichwa wa familia. Sasa na cha kufanya ndugu yangu, huu mzigo ikiwezekana wewe mtupie hata ndani kwake.
Kaka,
Bwana niache bwana wewe.
Oh baba mkwe, oh baba mkwe.
Wewe acha tu kama maajabu wewe.
Maajabu gani tena?
Njoo uone, njoo uone. Nione mwenyewe.
Hey!
Nini imerudi?
Acha kudanganya bwana wewe.
Imerudi sile pale.
Ah, bwana wewe. Unadanganya wewe, sio ndio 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 kilongalonga changu.
Sile pale nione mwenyewe kwa macho.
Ah, hapana. Ngoja nikaangalie kwanza. Siamini kwanza, I can't believe it. Yenyewe. Hebu shika kwanza. Tufanye uchunguzi tuangalie ni yenyewe kweli au amenicheza mchezo. Ameniogopa. Wewe huyu ana bahati, hebu acha ndugu yangu. Ana bahati huyu ngedere huyu. Na ai. Unajua mimi usiku nilipokuwa nimelala nilikuwa ninasema kwamba huyu aliyechukua huyu kwanza kabisa nilisema mimi nilijua kwamba ataileta. Nilijua ataileta mwenyewe.
Ah?
Ya. Kwanza usiku mimi nilipolala cha kwanza nilikuwa nasema redio yangu siku zote hii longa longa yangu haiwezi kuchukuliwa. Ananichezea mimi, ananifahamu nilikotoka, nimetoka huko kwenye misitu inayoongea.
Wapi Tanga huko?
Oh, Tanga, hii Tanga. Oh, wewe acha tu. Hebu tuondoke. Sasa hivi nitakavyoilinda. Hey.
Vipi?
Haiko safi. Ila kasoro zile nani? Ile da. Nikikumbuka yani. Da. Lakini kuna kitu nimejifunza. Lezi, tuondoke.
Oh baba mkwe, oh baba mkwe.
Amko. Amko. Mzee. Vipi mzee wangu, umechoka sana?
Kuna ugeni. Astaghfir, astaghfir, astaghfir. Eish. Oh. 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 Habari zenu?
Asalamu.
Sawa, sasa hizi.
Safi safi, wazima.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba. Niambie bwana.
Asafi faza.
Habari za mihangaiko.
Ah, ndo wajibu wetu, tutafanyaje tena?
Nilikuwa nijipumzisha hapa nikasema niputepute kwa muda kidogo. Mke wako naye katoka hapa akasema anaenda kusuka nywele saluni huko, nikasema haya, wacha nijipumzishe pumzishe. Nimeangalia angalia ndani TV huko, TV yenu ile. Nikasema inanichosha, ngoja nipumzike hapa. Vipi lakini?
Ah, salama kabisa ni.
Sawa sawa. Karibu baba.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na asante sana.
Habari za nyumbani huko?
Mungu anajalia kabisa.
Naam, naam. Karibu sana baba.
Aya, asante. Naona umepumzika bwana.
Sawa sawa. Nimepumzika babangu.
Sasa mzee wangu,
Naam, naam baba.
bwana mimi nipende nikutambulishe.
Ndio, ndio.
Umemwona huyu bwana?
Naam, nimemuona.
Yaani katika rafiki zangu wakubwa hapa mjini Dar es Salaam hapa, huyu ndo namba 1.
Ndio. Si. Sawa sawa. Karibu baba.
Yeah?
Asante.
Karibu sana babangu.
Asante, asante.
Jisikie upo nyumbani.
Nakuja kujaga hapa sema mara moja moja kwa sababu huyu ni rafiki yangu, lazima nije kuja kumtembelea kama hivi. Kwa hiyo tunamshukuru
Sawa sawa. Mimi naitwa Mzee Kinyogoli. Wewe unaitwa nani baba?
Mzee Kinyogoli. Mimi naitwa Digala.
Digala. Digala nani?
Digala Njanjala.
Njanjala. Sawa sawa. Basi karibu sana baba. Nipo hapa, nilikuja hapa sasa hivi anda muda kidogo toka nije hapa. Naweza nikamaliza kama kwa wiki sasa kanaenda kwa. Nipo hapa na kijana wangu huyu. Tuna muda mwingine tunakaa tunapiga piga story kidogo za maisha. Nimefurahi kuwaona.
Hata sisi tunafurahi sana kukuona.
Nimefurahi kuwaona. Ndiyo baba. Ndiyo baba, safi safi. Bana mji wenu nimejaribu kuangalia, mzuri. Ila tu una upungufu. Mji wenu? Una upungufu.
Upungufu wa nini tena wewe?
Upungufu wake? Baba. Mimi baba sijui kama kashakupaga habari zangu. Enzi zangu za nyuma huko.
Hapana.
Nimemwambia.
Umemwambia? Mimi baba nilikuwa mimi bwana nimepitia kwenye vitu vingi. Mimi nilikuwa kamanda. Unaona, ndio maana muda mwingi napenda kutembea na silaha. Unajua kamanda anatembea na silaha.
Hii baba ukiangalia unaweza kujua ni nini?
Mkongojo huo, mkongojo.
Mkongojo.
Huu anatumia wazee.
Baba, mwambie wewe, mwambie ni nini?
Unasema mkongojo?
Wanatumia wazee.
Mfungulie.
Eh?
Mfungulie.
Sasa mimi nadhani mimi siujui huu.
Mfungulie baba.
Wewe unajua kapata wapi?
Eh.
Mwambie mwambie.
Ngoja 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 nimfungulie. Unajua tuna sisi tunasema kwa matendo.
Huu ngojeni. Eh.
Unaona baba? Semaga tu mkongoja mkongoja. Baba huyu sio mkongoja. Hii baba inaitwa adhana.
Eh bwana.
Inaitwa nini?
Zana.
Dhana. Hii baba nilipata vitani. Vita vya Nduli Idi Amini. Ehe, nilikuwa kamanda kule, nilikuwa nimeongoza kikosi. Kwa hiyo baada usiwe kushikashika ovyo baba.
Ah.
Hii baba ni mali tu ya kamanda mstaafu. Kwa hiyo baba nilipata hii zawadi huko kamanda, nilikuwa kamanda mstaafu kwenye vita hivi vya Idi Amini dada.
Eh.
Nikafanikiwa kumpiga jamaa, ndo nikapata zawadi mpaka leo silaha yangu. Lakini vile vile nishamwambiaga huyu. Nilipotoka huko mimi kwenye vita, nyuma ya hapo baba, kabla sijaingia vitani. Mimi nilikuwa striker.
Sasa
Nilikuwa striker mkubwa sana baba.
kwanza
Nilikuwa striker, yani nilikuwa striker, nilikuwa napiga kabumbu. Nilipiga kabumbu vibaya. Sasa huyu nikanampa story nyingi, na nikasema huyu naye nimwachie kumbukumbu zake kwa sababu unazifahamu timu fulani hivi zipo timu moja iko inaitwa Ikra, iko Ghana huko.
iko wapi?
Ghana huko
Ghana. Ah, hiyo siifahamu. Mimi nawafahamu watu wa Ulaya kidogo, Manchester, Chelsea.
Ghana kule ndo nilikoanzia mimi mpira. Timu ilikuwa inaitwa Ikra. Kutoka pale ndo nikaenda mpaka Ujerumani. Nikachezea timu moja inaitwa huyu afu sikwambia. Nilikuwa wewe nilikwambia nilipotoka Manchester.
Uliniambia hadi Manchester.
Sawa.
Hebu ngoja.
Nilipotoka Manchester, siwezi kwambia. Nilipotoka Manchester kuna timu moja inaitwa Real Madrid, iko Hispania. Real Madrid pale nilikaa pale, nilichukua pale mkataba wa miaka miwili, nikacheza Real Madrid. Siku ambayo sitaisahau kwenye maisha yangu. Tena wangu leo amenikumbusha. Siku ambayo tulicheza Real Madrid na Barcelona.
Eh?
Baba, hiyo siku nilipiga chuma hizi.
Mbili.
Ay mwenyewe. Nilipiga chuma mwenyewe. Kwanza nikatuliza, nikaweka hapa, nikashusha hapa, nikaweka. Wewe la kwanza. Aya.
Imo.
Watu
Hivyo, aya. Unaambia baba hatari, hatari.
Sasa bwana wewe kipindi hiko ulikuwa unacheza namba ngapi?
Ndio.
Na kingine ilikuwa ni mwaka gani? Utuweke sawa kwa sababu kipindi hiko nakumbuka alikuwa watu akina Figo, akina Ben naniliu wale akina
Mwaka ni muda mrefu sana. Muda mrefu. Hapana, kabla hapana kizazi cha Figo bado baba. Kizazi cha Figo? Aya. Figo mimi amekuja pale, mimi nilikuwa na miaka mingapi? Figo akatukuta Figo wakati mdogo sana. Figo ndogo, Figo ndogo. Yaani Figo ndogo. Kipindi hicho tunapozungumzia Real Madrid, tunapozungumzia Barcelona, tunapozungumzia nani hawa, Manchester. Kipindi hicho Manchester kweli. Timu zilikuwa zinaangaliwa saa 8 usiku. Shaka timu saa 8 usiku wenyewe. Basi ndio hivyo. Kingine baba ambacho kidogo kinanikera hapa katika mji wenu, kuna tabia ya wizi.